Serikali imejipanga kuhakikisha Tanzania inapata maendeleo ya kiuchumi kupitia uchumi wa kidijitali. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko wakati akizungumza kwenye hafla ya uzinduzi wa gari la kimtandao maarufu kama Tanzania DigiTruck uliofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.
Serikali ya Tanzania imeendelea kuipa kipaumbele TEHAMA ikiwa na kufanya kuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya kiuchumi kama ambavyo imeelezwa kwenye dira ya taifa ambayo tunayo ya sasa, sera ya maendeleo ya TEHAMA ya mwaka 2016, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2024-2025. Zote hizi zimetupa maelekezo mahususi kuwa TEHAMA tusiiache, tuipe msukumo mkubwa. Serikali inaunga mkono sekta binafsi kwenye ukuzaji wa TEHAMA. Huawei na Vodacom na wengine wote ambao mko kwenye uwekezaji wa sekta ya TEHAMA, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan itafanya kila inaloweza kuhakikisha kwamba uwekezaji wenu unakuwa na faida, si kwenu, lakini katika kubadilisha hali na maisha ya watu wetu ili tuweze kuyaboresha kupitia TEHAMA.
Pia Naibu Waziri Mkuu Biteko ametoa wito kwa kampuni zilizohusika na teknolojia hiyo, Vodacom na Huawei, kuongeza kasi katika kutekeleza mradi huo maeneo vijijini na huduma mbalimbali hasa kwa watoto ili kuwajengea hamasa kwenye masuala ya TEHAMA.
Nitoe wito kwa Huawei pamoja na Vodacom kwamba jambo hili tunaloliendea sasa lifanyike kwa kasi, hasa kwenye maeneo ya vijijini ambao wako mbali na huduma mbalimbali za kidijitali, ili nao waweze kufahamu.
Naye Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Jerry Silaa, amesema serikali ya awamu ya sita imeweka msisitizo mkubwa kwenye TEHAMA ikiwemo ukuzaji wa ujuzi wa kidijitali kama msingi wa maendeleo ya taifa.
Kwa sasa dunia ipo katika mapinduzi ya 4, 5 na 6 ya viwanda, yani the fourth, the fifth and the sixth industrial revolution, ambayo yanajengwa na mkusanyiko wa matumizi mbalimbali ya kidijitali na teknolojia za kisasa kama vile data science, drones, robots, Internet of Things, artificial intelligence na kadhalika. Hivyo ni jambo ambalo haliepukiki kujenga uwezo na ujuzi kwenye matumizi ya TEHAMA ili kufikia uchumi jumuishi wa kidijitali.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Huawei nchini Tanzania, Damon Xiang, ameshukuru serikali ya Tanzania kwa kuthamini maono yake kwa ajili ya kukuza uvumbuzi, kujumuisha maendeleo endelevu katika teknolojia.
I express my heartfelt gratitude to the government of Tanzania for its vision of fostering innovation, inclusion, and sustainable development through digital technologies.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa serikali ya Tanzania kwa dira yake ya kukuza ufumbuzi, kuboresha na kukuza maendeleo endelevu kupitia teknolojia ya kidigitali, kama alivyosema Rais Samia Suluhu Hassan wakati akitoa ajenda ya mabadiliko ya kidigitali 2030.
As President Mama Samia said, of fostering innovation, inclusion, and sustainable development through digital technologies. As President Mama Samia said, when releasing the Digital Transformation Agenda 2030.
Lori lililozinduliwa la DigiTruck litazunguka mikoa 10 kila mwaka kwa kipindi cha miaka 3 katika mpango unaolenga kuwapatia Watanzania ujuzi wa msingi wa kidijitali na kuboresha ujuzi na maarifa kwa kuwafikia zaidi ya wanafunzi 5,000. Mlimani TV, elimu kwanza.